Tunachosisitiza kwamba ni sasa, kwa sasa hizi tumeunganisha pumping system, na ile pumping system kwa saa moja ina pampu lita 20,000. Kwa maana ukipiga mahesabu kwa siku tukipampa tunaweza tukapampa hata masaa 24, maana yake bei ya maji itakuwa ni kubwa sana. Mpaka sasa hapa hospitali wanadaiwa shilingi milioni 4 kwa mwezi uliopita. Umeona? Kwa hiyo je, maana yake nataka tuangalie, je, bajeti yao inaweza kumudu tukiunguma masaa 20, masaa 24? Maana ili kupunguza changamoto hizi tuna mpango mpaka sasa taasisi zote tunataka tuzifungie mita za kutumia umeme mita za luku. Kwa maana mtu atakuwa anaweka kadi, baada ya hapo atapata maji kulingana na unit atakazokuwa amenunua yeye. Ndio maana mpaka jana imeonekana kwamba tatizo la miaka miwili, lakini si kweli. Ndani ya miaka miwili mita pale imesoma, kila siku wanapata maji na mita cubic zinaonesha, mita inaonyesha. Si changamoto kama ndani ya miaka miwili wamekosa huduma ya maji. Hapana, maji yapo, isipokuwa alikuwa yanatoka, lakini ukiangalia naam.
Engineer, tumemaliza tatizo la maji, maji tutapata.
Sawa. Ndio.
Tukianza kubishana tutashindwana bure.
Sawa.
Kama maji yako mengi na tumefika tumekuta maji hamna na wewe unakuja kutuambia maji yapo, tutakuwa tumeshindana. Lakini kwa sababu tumesolve tatizo limeisha, tukubaliane kulikuwa na tatizo na mmeamua kulisolve.
Sawa. Sawa.
Kwa sasa tukianza kushindana kusema maji yako mengi na kati hatuyaoni sisi, ina maana sasa sisi tutakuwa tunawaambia nini hawa wananchi? Ina maana sisi ni waongo.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Viongozi wapo, tuna mkuu wa wilaya, tuna mbunge, tuna mkurugenzi. Hizi hospitali zinafanya kazi kwa karibu sana na halmashauri zetu. Haiwezekani ninyi watu wa RUWASA mkashindwa kutoa huduma kwa wananchi hapa kwa ajili ya kusema kwamba hatuwezi tukatoa maji mpaka tupate fedha. Hivyo ni vitu vya kukaa na kuvitatua, wananchi wetu waendelee kutoa huduma. Hali ambayo tumeikuta jana, tunaomba isijirudie.